Wewe kiongozi mwenzangu ukija au mwananchi ukija, kuna mambo ambayo yanaweza kukusaidia kama binafsi, lakini kunaweza mambo ukaelewa kwa ajili ya manufaa ya nchi. Kwa mfano, kiongozi unapokuja hapa ambao unasimamia taasisi, ninaamini kabisa, kwa sababu taasisi zetu tunasimamia miradi mbalimbali. Kama huna mradi, lazima kuna mradi unatakiwa kuuanzisha. Maanake lazima tusaidie serikali kuu. Kwa mfano polisi, kuna mambo ambayo lazima nitakuwa nimejifunza ni mambo gani naweza kuyafanya kwenye idara zangu, kwenye taasisi yangu, kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaweza kuzalisha. Kwa hiyo naamini kiongozi ukija hapa, kuna kitu ambacho utafanya kwa ajili ya taasisi au idara yako kwa ajili ya kuzalisha. Lakini pia kwa wale ambao ni watu binafsi, kuna kitu utakuja kujifunza kwa ajili ya biashara kesho na kesho kutwa, nao ukawa mjasiriamali, ukawa mfanyabiashara. Na wale ambao tuko kazini, tujue kwamba leo kazini tuko kazini, lakini kesho hatuko kazini. Kwa hiyo lazima kwa kuja hapo utapata elimu ya ziada ya kufanya unapokuja kustaafu ujue unaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu, viongozi wenzangu, tukipata nafasi tuje kuangalia maonyesho ya Sabasaba hii. Sabasaba hii, maonyesho haya ni tofauti kabisa na siku za nyuma. Kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna mambo mengi ya kutusaidia kesho na kesho kutwa tuweze na siku wa wajasiriamali. Lakini la mwisho niseme nawashukuru sana waandishi wa habari. Naona wengine mmechoka, lakini msichoke, na wengi naona bado umri wenu mdogo. Mnatakiwa kuijenga nchi. Sisi mkiona namna hii nyuso mpaka zimebadilika, na mimi nilikuwa hali yangu sikuwa hivi. Ukiona imebadilika, unajua kuna mambo mengi nimefanya kwa ajili ya nchi yetu. Sawa sawa? Asanteni kwa kunisikiliza.
IGP, mimi nafanya kidogo.
Haya.
Maonyesho ya mwaka huu yamebeba dhima kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Pengine kama jeshi la polisi mnawahakikishia vipi amini wawekezaji ambao wana nia ya dhati kuja kuwekeza nchini juu ya uwekezaji wao?
Swala la usalama kwetu ni kipaumbele. Ukiangalia ndugu mwandishi wa habari, kwa Afrika Mashariki, nisema Afrika Mashariki na nchi za Afrika Kusini zote, hakuna nchi ambayo iko salama kama Tanzania. Ni miaka mingi sijawahi kusikia hata Dar es Salaam ukasikia kuna bunduki inalia kokote. Na siku zote wafanyabiashara, wawekezaji wanachoangalia usalama kwanza. Kwa hiyo nchi yetu ni salama, na wala sio Dar es Salaam tu, ni mikoa yote kuko salama. Kwa hiyo ninaamini kabisa wakija kufanya biashara yao italipa, kwa sababu hakuna vurugu. Kwa hiyo kwa kuja watafanya biashara yao, watapata faida na watawekeza, na mwisho wa siku watapata maendeleo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba nchi yetu itakuwa salama na iendelee kuwa salama. Lakini nitoa angalizo. Tunapokusanyika wengi namna hii, kuna watu ambao wanafikiri, wale watu wabaya, kwamba wanaweza wakapata nafasi ya kufanya mambo ambayo ndivyo sivyo, mambo ambayo ni ya hovyo hovyo. Niwatake wasijaribu. Ukijaribu usilaumu serikali. Tumeshajipanga vizuri sisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wananchi kwa jumla kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanyika vizuri kwa amani na utulivu. Niwaombe sana Watanzania, kuna baadhi ya watu wanachochewa, wanaweza kutaka kufanya mambo ambayo ndivyo sivyo. Niwahakikishie kabla hawajafanya watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Chukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana sana waandalizi wa maonyesho haya. Maonyesho haya kwa sababu tumekuwa na uzoefu kila mwaka, kwa kweli mwaka huu yamefana sana sana sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza kwa juhudi waliofanya na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa katika maandalizi ya Sabasaba ya mwaka huu. Lakini la tatu, waandishi wa habari, niwapongeze sana wale wote ambao wako kwenye maonyesho haya huku ndani. Na kianza na jeshi la polisi, mkiangalia na siku za nyuma wamejipanga vizuri sana. Wamejipanga vizuri sana. Kwa hiyo naombe Watanzania na viongozi mbalimbali wapate nafasi ya kupita kwenye banda hili la polisi waweze kuona kitu gani wanaweza kujifunza. Nafikiri jambo kubwa ni kuona, maanake ukishaona utaamini kwamba kweli kinachozungumzwa ni sahihi. Lakini waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwa kweli kuwaomba au kuwaalika viongozi wenzangu, kuwaalika wananchi na Watanzania wenzangu waje kwenye haya maonyesho, kwa sababu tumekuwa na tabia ya kufikiria kwamba maonyesho ni yale yale na kwamba hakuna kitu kigeni. Niwaombe sana, ukipata nafasi, kiongozi yoyote, lakini pia wananchi yoyote akipata nafasi aje aangalie haya maonyesho. Ninaamini kwamba ukija kwenye haya maonyesho kuna kitu utajifunza. Ninaamini kwamba ukija kwenye haya maonyesho hutatoka kama ulivyokuja, kwa sababu jambo kubwa, kila banda lina mambo mazuri ya kujifunza. Nilikuwa naangalia kwa mfano upande wa polisi sasa, walikuwa wanazungumzia hata tairi la gari, kwamba tairi la gari ukiliangalia lina muda wake ambao unatakiwa kutumika, lakini tairi ya gari lina upepo fulani unatakiwa, lakini tairi ya gari lina mambo mengi sana ya kufanya.